Unazungumzaje performance ya refa mwamuzi wa jana, unazungumzaje performance yake?
Sio mbaya sana. Sio mbaya sana.
Kuna wengine walienda mbali kwamba amekosea, lakini mi binafsi nilimpongeza kwa sababu mechi ilikuwa ina mvutano kweli kweli.
Mechi watu walikamiana sana. Kwa hiyo mechi refari ameimudu.
Shabiki wa timu gani?
Yanga Afrika.
Vipi kwa jinsi ulivyoona timu yako jana, ili kuridhisha?
Na sio mshabiki, mimi ni mwenyekiti wa Yanga tawi la Kawe.
Mwenyekiti wa Yanga tawi la Kawe. Bwana, timu yako jana ilikuridhisha? Kwanza kikosi kilivyopangwa pale, kumuona Nkane, Max yuko nje, Baka yuko nje. Ulishtuka ama ulichukulia tu kawaida?
Mimi sijashtuka wala nini. Mimi najua kwamba kwa Tanzania hakuna timu ya kumfunga Yanga. Kwa Tanzania hakuna timu ya kufunga Yanga. Watu wamekuwa kama wanafuata mfisi anavyofuata mkono wa binadamu, anajua anapofanya hivi utaanguka. Na ndio watu
Yaani inafanyaje?
Watu wanakuwa kama fisi. Fisi anavyofuata mkono wa binadamu, anajua anavyotingishika hivi anavyotembea utakatika uanguke yale. Kwa hiyo waliobakia wote hao wamekuwa mafisi. Matokeo yake binadamu anaingia ndani, fisi anarudi mapolini ajala kitu.
Bwana mpo na Azam bwana, sasa kesho kutwa hapa.
Nimesema Azam ule uwanja wewe sisi wa kwetu na yeye wa kwake. Kwa hiyo sisi ni uwanja wa kwetu. Maana Azam tushamnyang'anya uwanja.
Ule uwanja wenu sasa hivi Yanga
wetu ule. Kwa hiyo Azam yeye atadhurura tu. Atadhurura tu, sisi ndio uwanja wenye uwanja wetu na tutamwadhibu wala kama wanavyoadhibiwa wengine.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.